Kisha make love, just allow me to cry on your shoulders. Juu nimekapitia mbaya sana. Yeah, nimekapitia. So make sure like, share, alright. Na pia mtoke kwa keja jamaa. Tokeni kwa keja, cheki place vile iko. Niko nje early morning around 8 a.m. getting some sunlight. Unajua wengine wenu mmeshinda kukaa kwa keja every single day, bro. You spend like a week. Haujaikanyaga nje. Hii jamaa mko na doo sana. Mko na pesa. Watu wenye hawana doo, mtu wangu, angekuwa huko nje streets daily. But I see you people are rich kids. Sio? Lakini at least toka kwa keja, mtu wangu, tembea, ongea na mtu. Acha kujifanya antisocial, bro. That's how you lose money, bro. Unakaa kwa keja sana, bro, do ina circulate huku nje inakukosa. Inakutafuta do inakukosa. Juu uko kwa keja. Toka kwa keja, bro. Toka kwa keja. Ha? Toka kwa keja, mtu wangu. So this is what you feel, bro, once you get to 25. Once you get 25, bro, hata kwa keja huko comfortable tena. Unataka kutoka kwa unataka kuonekana huku nje, bro, unataka kuonekana kwa streets. Si ati ni streets juu una hoe ama ni streets juu una zii, unataka pesa, bro. Once you get to 25, bro, you become more focused. Si kama ni mimi pekee na feel hivyo, mimi naingia 25 sasa. I'm 24. Yeah, by few months I'll be 25. So let us just say I'm 25. Sawa, so 25, so venye na act siku hizi, bro, I'm more planned. Between 20 to 23 nimekuwa tu kwa spaces. Nikitaja spaces namaanisha yani nimekuwa tu nikiexist, sina ambition, sina plan, niko tu. Yani na yeah, I was fucked up. I was fucked up. But venye niko 25 sasa mtu wangu, ooh, right now, bro, I'm very very decisive kwa vitu mengi, si kwa doo pekee, hata kwa mahusiano, kwa urafiki. Like niko rahisi sana kucut off mtu, bro. Nikiona yani mambo haiendi sawa, it's done. Let alone mambo haiendi sawa, nikiona there is nothing beneficial that you are doing here, it's over. It's over, bro. Cheki jua vile inanipiga. It's very nice. Early in the morning you're supposed to get some sunlight, drink some water, and kama huendi job, mtu wangu, take a walk, pata breeze kidogo. But hiyo si hata si point. Point yangu ni 25, bro. By the time you get 25 utakuwa umefanya mistakes mingi sana. Unajua ni ngumu upate a male or a guy by 20 or 21 has everything figure it out. Ama acha niache kizungu kingi, acha niwaeleze ili rahisi mnielewe. Sio? By 21 ni ngumu sana upate mtu ako na gari, ako na keja, ako na business zake. By 21 utapata labda ako na gari lakini keja hana. Sawa, o utapata wengi by 21 wako na keja. Single room, bed sitter, one bedroom hivyo, but gari hana na business hana. But by the time anafika 25, 26 utampata huyu jamaa ako na keja, ako na gari. Or utampata ako na keja, ako na business. Sio? Siku but sasa watu ukija sasa huku kwengine kuna wenye wako 25 hawana keja, hawana gari, hawana business. They are just in space, bro. Ooh, na wengi ndio tu, wengi tumelai hapo, mtu wangu. By 25 no wonder unakuwa urged uhustle mahali, bro. Uhustle early, bro, like you just wake up early, bro. Siamaanisha to wake up 4. Nikitaja early namaanisha you start at an early age like 18, 17 huko unaanza kuhustle. But majority of us tunaanzaga late. Unaona, juu ya kwenda campus, kwenda college, kwenda polytechnic. Sasa hiyo mambo ya chuo because unaenda chuo ukiwa unaingia kama kwa institution, higher institution, that is college and university at 18. Tuseme tu 18. Sasa ukiingia by 18 unapiga 4 years. After 4 years uko 22. Sasa ukitoka hapa nje 22, mtu wangu, unaanza tena fresh. Juu umeconquer mambo ya chuo, sio umepita fiti, lakini hujaconquer huko nje. Sasa hizo ni hiyo ni noma. Hiyo ni noma. So ni ulikuwa na mushkili kidogo. So nilikuja nikarealize kuwa Unaconquer chuo kwanza, alafu huku nje inakungoja sasa ukuconquer huku nje. Na ujue huku nje ni plan nyingine tofauti, haitaki chuo, haitaki huku, inataka consistency, huku inataka plan, let alone consistency. Plan bro, plan ndo kila kitu. Unaweza kuwa consistent, lakini consistency beats everything, but plan bro, ukichora fiti na ufuatilie, hapo sasa ndo utapata consistency. Hapo ndo sasa ndo utaambiwa uko na consistency na everything. But huwezi amka tu fua asubuhi, early in the morning, ukaenda kufanya. Lazima kuwe na plan bro. So hapa nje inakwambia certificate weke kando, sasa utumie akili bro. Unaona? Na no wonder unapata wengi hatujakuwa stable. Unapata mtu anakuwa stable at 30 bro, at 35 ndio mtu unaona, oh, ako na biashara zake, ako na magari, ako na keja, ako na land. Jumbo wengi mnaanza late 22, 23, hapo ndo tunaanza kuamka hapo. But niko sure wenye wame blow up mapema by 21, 22, hao ni watu walianza probably by 17, 18. Because one thing I know about this shit, it takes time bro. It takes time. Ina take time. But nikirudi kwa point, at 25 bro, huwezi kuwa, you can't be normal at 25 na uko umehang tu like see, hakuna no way. At 25 bro, kuna ile urge tu, kuna ile feeling uko nayo mtu wangu inakwambia Joe, just move out. Ama unaitwa nani, Peter, who else? John, we toka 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 mtu wangu, toka enda hustle. Kuna hiyo feeling tu inakupush mtu wangu, inakupush. So that's how you feel bro at 25. You just have to work, you just have to look for something either. Na hiyo time ubagui hustle. Unaona time ulikuwa 20, I'm sweating bro because this sun is, and nimevaa black bana. Hii Kenya haitaki, hii jua haitaki black. So ukiwa 21, ukiwa 22, wengi wetu hatuna ile push. We still young. Unaelewa, tunadanganya we still have time to focus na masomo kwanza. But ukifika 25 na realize huna time bro. Because 5 years ni flash tu hivyo ushaingia 30. Unaona, 30 na nikifika 30 na sina kakitu bro itakuwaje? Nikifika 30 na sina kakitu itakuwaje? So unajipata umechangamka bana, unajipata tu umeamka bro, hata hujazi, hata uraushi tena. Hey, your mom used to tell you wake up, wake up early in the morning, lakini sasa hivi mtu wangu unajiamsha mwenyewe. Look at my Lamborghini over there. My Lamborghini over there. Unaona leo na cycle na hii mtu wangu. Next time nitapark bike hapo. So you better save this video. Sasa na cycle hapo, lakini next time nitapark bike bana. Yeah. Nimeamka sasa mtu wangu. At 25 nitakuwa na bike. Mtu wangu. I'm 24 right now, but at 25, yeah, but naongea mingi sana hadi natoka kwa topic mtu wangu. So I might end this video right now by saying this, man. At 25 bro, you just wake up by your, like you just get the urge to look for opportunities by yourself bro. Hapo utakuwa fed, utaenda utafute mwenyewe bro. At 25 lazima tu kuna ile urge itakupush ikwambie Joe, amka uende usake do, because sisi mayouth hakuna mtu anakuja kutusave bro. No one is coming to save us telling us, oh, umekuwa hapa chini for long mtu wangu, amka. Yeah, umekuwa hapa chini for long mtu wangu, shika hii thao, shika hii thao mbili kila mwisho wa mwezi just for you to survive. Ni uamke uende utafute mwenyewe. Ni uamke uende utafute mwenyewe. So we better start right now. Hatujachelewa sana hivyo. Ukijipa span ya kama 5 years, by the time you reach 30, you'll be alright. Hata sometimes haichukui 5 years bro. Ukitry try sana mtu wangu at 20, at 23, 20, let alone 23, after 3 years like 28, 27, you'll be alright. You'll be alright. Yeah, you'll be alright. So make sure you share this video, maybe kama itakusaidia wewe mtu wangu itasaidia mtu mwingine. At least kuna watu wajua lazima wa watch motivational video ndio wakuwe wachangamke. Ni kama kujump start gari bana. Gari imekwama mtu wangu inataka kushtuliwa kidogo ndio isonge. So push hii video kwa huyo mtu unanye una feel, ama push tu push, kuna mtu itamsaidia. Right. So yeah, make sure you like, share. We shall meet in the next Episode, alright? Yeah,